Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى. تجرد عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni kiigizo chema kwetu. Katika kumfuata hakuna hasara, bali kuna faida kubwa. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza miongoni mwa mitihani mikubwa inayowakuta binadamu duniani. Sehemu ya dunia, ad-dunya daru al-ibtilaya wal mashakil wal amal. Dunia hii ni sehemu ya mtihani. Allah anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, lengo la uhai na umauti tupate maonjo kidogo. Lakini katika aya nyingine, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi, mpaka mwisho wa aya, tutakupeni mitihani, hofu, njaa, kufiliwa, kufukarika, kupungukiwa matunda. Kwa hiyo duniani hapa ni sehemu ya mtihani, mitihani. Sasa basi, mitihani ni mingi. Kuna maradhi, huu nao ni mtihani mkubwa. Kuna kufiliwa, halikadhalika huu ni mtihani mkubwa. Lakini hebu niambie wewe hapo ulipo, unahisi mtihani mkubwa zaidi katika maisha haya ni upi? Mitihani ni majaribio, na inapokuja mitihani kuna mambo mawili, kuna kufaulu na kufeli, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kufaulu. Ni upi mtihani mkubwa? Basi mimi nitakwambia hakuna mtihani mkubwa kwa kiumbe mwanadamu kama mtihani na mzigo na wasiwasi na kero za madeni. Madeni ni katika mtihani mikubwa. Madeni yananyima usingizi, madeni yanakosesha raha na amani, madeni yanasababisha chakula hakishuki, madeni yanabadilisha system ya maisha yote.
Madeni. Na madeni ni sehemu ya maisha, na mara nyingi ni shida sana humu msikitini kumpata mtu hata hadaiwi, na kama hadaiwi ana kheri kubwa sana. Kwa hiyo mtihani mkubwa ni madeni. Kuna madeni unadaiwa serikalini, kuna madeni unadaiwa kwenye makampuni, unadaiwa na wafanyabiashara na wafanyakazi. Kuna madeni mengine ya halali, mengine ya riba, mabaya mabaya. Kwa hiyo miongoni mwa mitihani mikubwa katika ulimwengu ni madeni. Mtu akipatwa na madeni lazima kuna makombora 10 yatampata, na hizi zote ni zilzala kubwa, lakini tutaeleza insha Allah na tiba yake. Tusieleze maradhi alafu baada ya kuyataja maradhi yale hakuna ilaji, hakuna tiba. Lazima pia kupitia mimbari hii tutaelezana tiba. Cha kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie na madeni, kwa sababu madeni ni fedheha. Tulifundishwa dua, Allahumma inna na'udhu bika 'anil fadhihatayn alfaqr wad-dayn. Mwenyezi Mungu tukinge na fedheha za sampuli mbili. Fedheha ya kwanza ufukara, fedheha ya pili kudaiwa. Madeni ni sehemu ya fedheha, na kwa sababu ni fedheha, historia inatuonesha hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam heshima yake iko juu sana, lakini alitaka kufedhehewa na deni, na pengine na wewe upo katika mkumbo huo. Sisemi usikope, kuna mambo mawili: kuna mtu kudaiwa na kuna mtu kuwa mtumwa wa madeni. Anakopa hapa, anadaiwa huku, anaenda kukopa huku tena, anadaiwa huku, mpaka siku anakufa ameacha madeni makubwa. Maiti inadaiwa hii, mara nyingine hata mazishi yake yote ni madeni, madeni, madeni. Kwa hiyo mtu akiwa mtumwa wa madeni atarajie mambo 10 ambayo muda mchache nitakusimulieni, na dua za madeni zipo, tutazisoma mwishoni. Na masala ya madeni kukopeshana zimekuja mpaka aya ndani ya Qur'ani Karim. Madeni, ndugu zangu Waislamu, ukiwa na madeni, kombora la kwanza, mtihani wa mwanzo utarajie katika maisha yako, la kwanza kabisa, ukiwa una madeni, heshima yako itashuka, heshima yako itapotezwa. Mataifa yanayodaiwa hayaheshimiwi, nchi zinazodaiwa hazina heshima, baba anayedaiwa haheshimiwi. Madeni yanashusha heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fa inna riba bid'an wa sab'ina baba, hakika riba ina matawi 70, ina milango 70, ina madhambi mazito 70. Adnaha, dhambi yake ndogo, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kufanya machafu na mama mzazi. Alaha, dhambi ya juu kabisa ya riba ni kushusha heshima ya mtu, kwa sababu annasu kalmaadin, watu ni kama madini unavyoona, kuna almas, kuna lulu, kuna tanzanite. Yani vile mtu anavyojiheshimu na anavyojiweka katika jamii ndio heshima yake inazidi. Hata humu msikitini yuko mmoja wetu heshima yake imepanda kuliko wengine vile alivyojiweka. Ndio maana kuna nguo mpaka za heshima. Ukienda bungeni, kuna baadhi ya nguo huwezi ukavaa na huwezi kuruhusiwa kuingia. Miongoni mwa nguo za heshima kama nilivyovaa, kisha vaa kanzu, kavaa kiremba na kikoti, pengine hata bungeni ukaambia ustadhi pita. Mtu mmoja alikuwa anamlalamikia mzee, umri umekwenda, anavaa vibukta vichupi. Ambia mzee hana heshima, Anavaa nguo za kiujana, yani yale mavazi tu yamemwondoshea heshima. Ndio maana umepaswa kumheshimu kila mmoja, hata kama yeye mwenyewe amejiondoshea heshima. Ndio maana tumekomelezwa kunywa ulevi, kwa sababu ulevi unaweza ukakusababisha ukasema maneno yakapoteza heshima yako. Kwa hiyo heshima ilindwe, na ndio maana utamkuta mtu kuilinda heshima yake, hata kama hajui kupigana, mdharau mbele ya mke wake, atataka kupigana kwa sababu hataki kushushiwa heshima engo kama hizo. Angalia sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amru bin Jamuh. Yeye ni kiguru, mlemavu, ameruhusika kutokwenda vitani. Mimman adhara Allahu min dhuafa laisa ala al'ama harajun wala ala almaridhi harajun. Hakuna neno kipofu asiende vitani, mgonjwa, mlemavu. Mke wake anamwambia, mbona uendi jihadi na wanaume wenzio? Akaambia, wewe si unaona mimi mlemavu, sheria imeniruhusu. Mke wake alimwambia neno moja, si kweli. Hasa kweli ni ipi? Ambia, muoga, unaogopa mapanga mume wangu, mwanaume mzima muoga. Akakataa hiyo fedheha. Pale pale akaelekea kibla, akaomba dua, asema Allahumma la tarudanni ila ahli. Hii fedheha hii, mwanamke ananidharau, nipeleke vitani na nisirudi tena kwenye familia, nife huko huko. Aliogopa kudharauliwa, aliogopa kushushiwa heshima. Wewe unayedaiwa, cha mwanzo, na ili ni kombora, mtu yoyote anayedaiwa shekhe haheshimiwi. Anaweza akaja kijana mdogo kama mtoto wako hakumzaa, akakukwida, mzee, nataka pesa zangu, imamu, nipe pesa yangu. Ambia mimi ni kama baba yako, na ni kweli unamzaa. Ambia mimi sitaki kusikia hayo, nipe pesa zangu. Kwa hiyo mtihani wa madeni, cha kwanza kabisa, heshima yako itashuka, na kama unadaiwa uheshimiki shekhe. Ili la kwanza. La pili, ukiwa mtumwa wa madeni, ukiwa una madeni, uhuru wako utapungua. Ukiwa mtumwa wa madeni, uhuru wako utapungua, freedom yako itaondoka. Ukiwa una madeni, kuna baadhi ya maeneo huwezi kukanyaga hata siku moja. Twende basi wapi? Mwananyamala. Pale kuna mtu ananidai, huwezi kwenda. Kuna maeneo itakuwa ni shida sana we kutembea. Simu ni yako, lakini huwezi kuitumia unavyotaka. Haina kurushia kwenye Tigo. Usirushe, nadaiwa huko, watachukua yote sasa hivi. Kwenye Tigo hutumii, kuna benki huingii, uhuru wako utapungua. Na ni kweli, we mwenyewe ni shahidi hapo ulipo, kuna mitaa huingii, sasa unadaiwa. Kuna watu kila siku unawakwepa, yanakuuma kweli kweli, lakini utafanyaje sasa? Ukiwa mtumwa wa madeni utapunguza uhuru wako. Lakini jambo la tatu, ukiwa una madeni utaongeza idadi ya maadui katika maisha yako. Naam, wakati mtu mwenye pesa asema faidha jamii mali kullu nnasi adani, nikiwa na pesa kila mmoja mimi na rafiki yake, kila mmoja ataka kunishika mkono, wananiandama wote. Mtu akiwa na neema ya pesa au na neema ya ilmu anakuwa na marafiki tele. Lakini wewe ukiwa una madeni, baada ya kuwa na marafiki utakuwa na maadui wengi, na hata wale marafiki zako watakuwa maadui zako, kwa sababu utashikwa na shida. Utamfuata Sheikh Uthman Michael, ndugu yangu ni azime Sheikh, naadhirika, nataka kufukuzwa kodi sasa hivi, ni azime tu 200,000 tafadhali. Na mimi nitakwambia Sheikh, ni sawa, mimi sina kitu, lakini nina pesa ya mtu itakiwa ikalipiwe mahari pengine saa 10 jioni kesho. Shekhe, nipe asubuhi nilipe, mchana kuna pesa naisubiria nitakuletea. Basi mimi nakupa kwa sababu wewe ni rafiki, na wewe mwenyewe unavyonitongoza unasema niambie, nimewacha watu wangapi huko mpaka nikaja kwako, nishai kukuletea shida kama hii?
Nisaidie. Unaangalia ile dhiki ya muda mchache ikuondoke, na mimi nakupa kwa kukuamini kilemba chako, urafiki wetu, sipati maslahi yoyote. Bwana usiniangushe, usiwe na wasiwasi, nakupa pesa kama ile. Halafu ile saa 7 tuloahidiana, unipigii simu mpaka nikupigie simu busara, na nikikupigia haushiki simu yangu, nikikubadilishia namba unaniambia halo, we nani, uko wapi, mbona sikusikia, ongeza sauti, na unanisikia kabisa, sikusikii. Alafu unajisemeza sijui hii simu mbovu, piga baadaye, na mimi najua unanisumbua. Ilivyokupigia na simu yako hukutaka kupokea. Sasa kuna kitu unaniingizia, laqad dakhala shay'an fi qalbi, kuna mzizi umeingia. Mimi nitakuja nitakukuta sehemu, shekhe, vipi tulivyoahidiana jana? Shekhe, afadhali ulivyokuja, nilikuwa nataka nije kwako, nakupigia unipokelee simu. Anipe ile amana, inshallah shekhe, kuna mtu sasa hivi ananiletea, namsubiri, ndo ananisumbua. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nimekupa kwa urafiki na uaminifu wako, sasa itakuwaje? Mwisho sitokuelewa, nitakuchukulia polisi, nitakupeleka polisi, au nitakunyang'anya kitu cha thamani kabisa. Hichi kitendo kitakuuma, utaona nimekudhalilisha, na pengine familia yako ikakuambia usiwe na marafiki wa ajabu, OTHUMAN MICHAEL ndo wakukutia ndani leo. Kumbe wewe ndo umenitenda vibaya, wewe ndo utaka nionekane mimi tapeli, na wewe mwenyewe baadaye ukikaa kaja kunikamata kanipeleka polisi. Ah, huyu rafiki gani ananifanyia vitu kama hivi? Muda ule ule anageuka kuwa adui yako. Kwa hiyo mtihani wa tatu, ukiwa na madeni utakuwa na idadi nyingi ya maadui. Tena usiwakope marafiki wako, utawaharibu mara moja madeni. Lakini pia ukiwa mtumwa wa madeni, jambo la nne hatari zaidi, hata siku moja Sheikh, huwezi kutembea kusonga mbele katika maisha. Wallahi, watu wakitembea wanatembea hivi kwenda mbele, lakini mtu wa madeni kila kukicha anatembea hatua 10 kurudi nyuma kila siku, kwa sababu ukiwa mtumwa wa madeni, hata yale maendeleo yako madogo madogo yote utayapeperusha shauri ya madeni. Unadaiwa, utaanza kuuza redio. Redio yenyewe umenunua 200,000, 300,000, unaiuza kwa shilingi 70,000. Unayo simu yako ghali, mtu anakudai, atakunyang'anya simu, ambia letee 30,000 zangu uje ukomboe simu yako. Pesa huna, ndo simu imeondoka. Angalau angalia athari za madeni. Tena sasa mtihani mkubwa, ulikuwa unaonekana unatembelea gari zuri, maskini unaiuza gari mbichi, gari umenunulia milioni 200, nyewe hamuonagi. Umeona wapi we V8? V8 tunaziita shangingi, inauzwa milioni 250 mpaka 300. Mimi binafsi nishaziona zinauzwa milioni 50, milioni 100. Haya maajabu makubwa. Juzi nililetewa mabasi mawili na dalali mmoja, yale mabasi Marco Polo yale makubwa. Shekhe, bei yake moja lile milioni 400, ziko mbili, kila moja linauzwa milioni 70. Kwa hiyo 140 zote. Haya yote ni nini? Asema mwenye kampuni ya mabasi haya anadaiwa na leo kesho atafungwa. Shida yake milioni 100 tu. Sasa unajua unasemaje? Kimfaacho mtu chake. Ndo unapotea hivyo, ndo unakuwa maskini, unaanza kuuza gari. Gari ukutaka kuinunua kwa siku moja, uli make it kidogo kidogo, leo unaitoa kirahisi. Kubwa zaidi na baya, unauza nyumba, unauza nyumba, familia ukaipangishie. Athari kubwa, ndo unafilisika. Ukimtizama fulani alikuwa na majumba, alikuwa na magari, hana kitu, hata TV. Nini kimekufikisha hapa? Madeni. Madeni ni fedheha kubwa katika maisha magumu. Ni wewe kudaiwa, ndugu yangu Muislamu, kudaiwa ni kubaya kusikia hivi hivi. Kwa hiyo jambo la nne, Mtu ambaye ana madeni hata siku moja haendelei. Ukimwona mtu anaendelea kimaisha hana madeni, lakini kama wewe unadaiwa kiwanja utakisikia kwa wenzio, huwezi kupandisha hata vyumba viwili. Ndio mtu wa madeni, na ndio maisha yako. Maisha ni formula, lazima upewe, uelezwe, sio unaishi kwa jazba tu, kukopa tu. Kukopa ni ugonjwa mbaya sana. Unajiliwaza, hata nchi kubwa kubwa, hata serikali inadaiwa, wewe ni serikali. Kile ni chombo, si mtu. Huwezi kuishi bila ya madeni, na nitakuambia kwa nini umekuwa na madeni. Jambo la tano, ukiwa mtumwa wa madeni, wanasema hata ile pawa yako ya kufikiri, ule ubongo wako wa kufikiri pia utaathirika. Thinking yako capacity itaingia virus, utakuwa mchache wa kufikiri, na maisha hayaendi, lazima fikra, na fikra ikichafuka, hata ukiingia ndani na mkeo anakuwa ni dada yako, si mke tena, fikra haiko hai. Na kama unasoma shule, basi ndio chanzo cha kufeli. So kuna wanafunzi wana madeni makubwa. Tamaa, alikuwa atakaende shule na gari, sasa mambo yameenda vibaya, anadaiwa. Kwa hiyo kila siku anadhukuru madeni. Hutuba ya Ijumaa haitoki kwa sababu kichwa kimejaa mawazo, kufikiri kuzuri hakuko. Ukiswalisha unakosea kosea aya, fikra nyingi, madeni yamekufunika katika kichwa. Kwa hiyo pia miongoni mwa sumu kisaikolojia za mtu kuwa mtumwa wa madeni, wanasema ufikiri wake unaharibika katika kichwa chake. Lakini jambo la sita, ukishakuwa mtumwa wa madeni pia utasababisha familia yako itakosa furaha kabisa. Familia itakosa furaha, na familia ikikosa furaha ni mtihani mkubwa. Watoto watakuwa hawana furaha wakikuona baba unadaiwa. Mke atakuwa anaishi kwa huzuni akiona mume wake unavyosumbuliwa. Manake pale nyumbani baba umekaa kama mgonjwa, baba fulani unaumwa? Hapana, umeinamia tu kwenye kiti, huwezi hata kutizama TV, mawazo tu, mawazo tu muda wote. Wanawake wanaodaiwa vikoba muda wote ana wasiwasi tu, presha tu zimemjaa, wenyewe wanaita kausha damu, na bado maisha ya madeni. Angalia unavyohamsiwa na TRA, mara kila saa watu wanakuja wa benki wataka kupiga nyumba mnada, watoto wanaona hali imekuwa mbaya, hesabu huku, fanya hivi, wanapiga mahesabu kuiuza hii nyumba na hawana hata heshima. Wakija pale wakikuongelesha, unaomba muongee pembeni, watoto wasisikie. Wacha tukwambie, umepigiwa simu, umepewa wito, mbona ulikuwa huji kama ulikuwa unahitaji heshima hii? Na mara nyingine wanakuchukua, unachukuliwa, unapelekwa, unakamatwa, shauri ya madeni, watoto wanalia, alafu ambia anarudi, msilie, anarudi huyo. Unaona baba huyo anaondoka. Kwa hiyo pia jambo la saba, ukiwa mtumwa wa madeni utasababisha familia yako hasa itakosa kuwa na furaha, wataishi kwa huzuni ya hali ya juu kabisa ukiwa mtumwa wa madeni. Lakini jambo la nane, ukiwa mtumwa wa madeni, ile imani yako pia itaingia dosari, itaathirika imani yako, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu huwezi kwenda. Umesikia leo takwa ni Ijumaa na kuna shekhe anatokea wapi, kuna kilma kinatakiwa kikatolewa. Sasa wewe unataka kuja kuishibisha roho yako imani, lakini ukifikiria pale shekhe imamu fulani anandai, kuna mtu anandai pale takwa, huwezi ukaja. Lakini miongoni mwa yote imani yako itaathirika, kwa sababu pia utakuwa unazungumza uongo. Ukipigiwa simu utasema niko Zanzibar, kumbe uko hapa hapa. Utasema vipi hela yangu shekhe, naumwa tena, nimekuja nimemeza dawa sasa hivi, nilikuwa niende benki nimeshindwa, benki pesa ipo na kumbe hakuna chochote. Kwa hiyo imani yako pia itaathirika. Kabla hatujamalizia dalili mbili, Kinachosababisha kupata madeni ni mambo yafuatayo. Tumekuwa watu wa matakwa kuliko mahitaji. Tizama wewe, mshahara wako kwa mwezi ni 100,000, lakini matumizi yako ni 600,000. Lazima utaenda kwa mgosi kukopa, utaenda kwa mangi kukopa, utaenda msikitini kukopa, utaenda benki kukopa. Una matumizi makubwa na hayana ulazima. Una fake life, unapenda kuishi watu wanavyoishi na wakati hujafikia uwezo huo. Waswahili wanasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Wewe maisha yako ni tembele, wala si matusi kula tembele, Sheikh. Wewe maisha yako hujafikia kumiliki TV, lakini wewe hutaki. Utakaoonekane na wewe una gari, utakaoonekane wewe upandi daladala na wakati huna hizo hela zenyewe za taxi. Matumizi makubwa, kipato kidogo, unaingia madeni, shauri ya tamaa. Na kinachokusababisha kuwa na haya madeni na tamaa kama hizi ni mrorongo wa rufaqaa su, zumalaa su. Una marafiki waovu, marafiki ndo wamekusababisha kufikia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza tuchague marafiki wa kutembea nao, mpaka asema dinul mar'u li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Kila mmoja atizame nani amfanye rafiki. Wewe rafiki yako ni nani, Sheikh? Tuko hapa msikitini, rafiki yako wewe ni nani? Angalia, kuna baadhi ya watu hata mke ni rafiki. Kabla hajaoa alikuwa smart, alikuwa mzuri, alivyooa tu kaharibika, alivyooa tu kawatapeli, alivyooa tu kaacha sala. Wewe rafiki yako ni nani? Wallahi kuna marafiki 20 ukiwa nao maisha yako yatakuwa mabaya sana. Nikutajie wawili watatu tu nifikie hapa kwenye madeni hapo. Kuna rafiki yako ambaye ukiwa naye hata kama una akili timamu, ukionekana naye utaonekana umerukwa na akili, utaonekana hamnazo, muonekano wake hafai kukaa na wewe rafiki huyu. Usiwe na rafiki wa sampuli hiyo. Rafiki wa pili, kuna rafiki ambaye ukiwa naye atakutoa nyumbani kwenu, utakwenda gerezani. Wewe unaishi rafiki yako tapeli, rafiki yako jambazi, rafiki yako muuaji, rafiki yako mkabaji, rafiki yako muuza madawa ya kulevya. Huyu ukiandamana naye atakutoa nyumbani kwenu, utakwenda kuozea jela. Rafiki kama huyu si wa kwako, kaa naye mbali kabisa. We rafiki yako nani? Lakini kuna rafiki ambaye ukiwa naye elimu kwako itakuwa kituo cha polisi, huwezi kuwa na elimu. Kila ukiongea naye anaponda elimu. Haya, wasomi wamefika wapi? Huoni watu wamesoma wengi, tena ni makonda wa daladala, wengine wanauza miogo masokoni na wamesoma mpaka chuo. Elimu itakupeleka wapi? Ukiwa na rafiki kama huyu, elimu kwako itakuwa kituo cha polisi, utakuwa mjinga. Usipende kuwa na rafiki na yule mtu ambaye hayapi umuhimu wowote masala ya kusoma. Huyu si wa sawa sawa huyu. Lakini pia kuna rafiki mwingine ukiwa naye utakufa mapema. Kila mtu ana usajili wake kwa Allah, lakini ukiwa na rafiki huyu utakufa mapema. Lakini kuna rafiki ambaye ukiwa naye utajuta mpaka unakufa. Unajua majuto ni mjukuu. Kuna kujuta kwa muda, kuna kitu ume mistake, lakini kuna mistake zingine ukizifanya wallahi ila kiami saa. Kuna dosari kuna mistake, kuna kosa ukilifanya halitoki katika maisha yako mpaka unakufa. Ulikuwa una rafiki ambaye cha kwanza anauza miraa, anavuta sigara, na marafiki hao tunao, anavuta bange, anauza drugs, kucha kutwa, rafiki wa mirungi, japokuwa anaonekana anasali. Rafiki huyu uko naye Bennett, kidogo kidogo umevuta sigara, kidogo kidogo shisha, kidogo kidogo bange, siku moja moja unaanza kutumia pombe, kidogo kidogo unatumia madawa ya kulevya, mwisho unakuwa mteja, unaitelekeza familia, make mpaka wewe mwenyewe unajiibia, mwisho ndo ushakwisha kabisa. Yaani nakwambieni, Hakuna mtu tu kazaliwa kaamua kutumia madawa ya kulevya kaharibu afya yake. Wote waliotumia madawa ya kulevya wanajuta, wallahi wanajuta. Kilichowafikisha hapo mapoti, marafiki. Wewe rafiki yako nani? Wewe ukiwa na rafiki hata anavuta sigara tumkatae Muislamu. Vijana wengi wametelekeza familia zao, wamezikimbia familia, madawa, madawa. Leo vijana wadogo wadogo wanavuta bange, wanavuta masigara, makundi. Ndio maana watoto tunawacharaza wakienda kwenye yale ma PlayStation, so ndani kule kuna wavuta bange watawafikisha pabaya sana. Rafiki yako wewe ni nani? Lakini kuna baadhi ya marafiki ukiwa naye wewe utakuwa ombaomba matonya, na utakuwa jambo la kuomba huoni haya nalo. Shekhe, naomba 10,000, naomba 20, nadaiwa kodi, sijala mpaka sasa hivi. Hapo ukimtizama mtu si kilema mzima, lakini kuomba hana haya kabisa, anaomba mwanaume mzima, nipe buku, nipe 2,000, nipe 3,000. Na watu wanaambiana kabisa, bwana, nimeenda pale markazi nimeomba bwana, nipewa 300,000, nawe nenda kule kwa Bakhresa bwana, wanatoa pesa pale. Kwa hiyo watu kila siku wanafikiria wakaombe wapi. Omba omba na kuomba kwenyewe ni haramu. Lakini mwisho kabisa, kuna rafiki ukiwa naye utakuwa mtu wa madeni mpaka unakufa. Anakuambia usiogope kukopa kaka, umaskini wako, uoga wako ndo umaskini wako. Pale kuna benki ya Kiislamu wanatoa mikopo pale, kule kuna riba, lakini tutafanyaje bwana? Kakope, wanatoa, wewe jaza fomu, chukua kwa mjumbe, twende kule kwa Sheikh Michael pale tukakope. Akikupa kama milioni 2 hivi, mambo yako yashakuwa sawa. Hii mikopo imetufikisha pabaya. Ndio maana leo upo kwenye hutuba ya Ijumaa unanisikiliza vizuri, kichwa kichwa umedanganywa. Kachukue bajaji ya mkopo milioni 15. Wewe unaziona milioni 15 kwa wewe mtu wa mia mia unaziona nchache. Kuna bodaboda la mkopo kachukue, mmepelekana, umeenda kupewa bajaji T, ukitoa milioni 2 tu ushapata bajaji. Angalia unachopitia sasa hivi, kila siku 150,000 utaitoa wapi? Tena ina kingamuzi bajaji yako. Unatakiwa upeleke hesabu 150,000 na 20,000 mfukoni, hujala asubuhi. Wana ilimoti tu inazimwa juu ya mlima cha. Tunakuja kuchukua bajaji yetu. Kila siku we pressure. Ulikuwa swala 5, sasa hivi swala kuswali tena, unaamka 9 za usiku, unalala 8 za usiku kama mwanga, umekonda mweusi. Tamaa, tamaa, unaenda mbio, pikipiki inakupelekesha kweli kweli. Tena pale mkataba ukikaribia kwisha, ndo wanataka wanakupelekesha ushindwe wa kunyang'anye. Miaka miwili yote ya bure, na wanakuja unavunja mkataba, umepoteza haki yako. Kukopa ni jambo baya. Mtume asema msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Wewe unakopa, nikipata milioni 50 inshallah mambo yangu. Milioni 50 shekhi, ni hela ya chakula. Kuna watu hizo milioni 50 anazo 10 na haendelei. Huyo unayemkopa milioni 50 ana milioni 200 mpaka hivi sasa, kila akipiga mahesabu kichwa kinamuuma, nifanye biashara gani? Alokudanganya wewe milioni 50 utatoka nani? Unariziki maisha. Tamaa, utaka maisha ya ghafla. Lazima haya maisha uyaelewe. Ukishindwa kupigia mahesabu shilingi 1000 unaoingiza kwa siku, hata ukipata 100,000 huwezi kuwa na mahesabu nayo. Yule bwana Bakhresa mpaka anaendelea shilingi 100, kwanza amejua naipata vipi, alafu naifanyia nini. Wewe bado mahesabu hayo huna. Wewe una ndoto tu, nitapata milioni 2, milioni 3, nikishapata hizi nikifanya hivi. Wewe umeongea na Mungu wewe. Maisha yetu ni ghaibu. Mtihani wetu hatujui kesho itakuwaje. Kinachotakiwa fanya kazi kwa bidii, naridhika na kichache, alafu jitahidi ku make it. Usiwe mtu wa israfu. Kinachotuponza ni israfu. Wewe unataka kumiliki simu ya milioni 2 na kati hata kiswaswadu cha 20,000 kinakufaa kwa maisha yako. Hiyo milioni 2 ukiipata, si ununue kiwanja basi? Huna kiwanja, huna chochote, una TV ya milioni 6, una sijui kitu gani. Huu ni mtihani mkubwa, ni mtihani mkubwa. Kupanga si ujanja, ni dharura. Fanya mpango, ujikwamue, uondoke katika kupanga. Fanya kazi kwa bidii.
Anza na shilingi moja moja taratibu, weka hata kibubu, usiwe mtu wa tamaa. We akili zako kukopa kukopa, huu ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kinachosababisha kuingiwa na madeni makubwa ni mahitaji, ni matakwa kuwa mengi kuliko mahitaji. Na ukiwa mtu wa matakwa utataka kila kitu. Kuna matakwa na mahitaji. Kuwa mtu wa mahitaji, usiwe mtu wa matakwa. Alikuwepo sahaba mmoja na madeni mengi, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa dua hii na madeni yake yakamuondoka. Na wewe muombe Mungu kwa dua kama hii na zaidi ya hizo, na kutoa sadaka na kadhalika, inshallah madeni yataondoka. Anasema Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wa a'udhu bika min alajzi wal kasal. Dua hii ukiifuatilia mpaka mwisho ni katika dua ambazo zinatusafisha na madeni. Madeni si kitu kizuri, madeni ni mtihani mkubwa. Tumesema kuna makombora 10 ya madeni, tutosheke na haya mawili insha Allahu taala, tuyafanyie kazi. Tujitahidi sana sana, Muislamu usidaiwe. Kuna Waislamu wa tablighi, dawa na tablighi, wengi maisha yao ni ya chini, lakini imani yao kubwa. Miongoni mwa mambo ambayo Mungu kawatunuku, kwanza wana break ya watizami tizami wanawake kwa sababu ya kuhubiri imani. Imani imeingia katika vifua vyao. Lakini jambo la pili ni watu ambao wamekubali maisha mepesi, hawana madeni kabisa. Madeni, kuishi bila kudaiwa Waislamu inawezekana. Huna amani, huna amani. Tena nikuambie, siku hizi watu wanakufa hovyo hovyo. Nikuongeze moja tu, miongoni mwa makombora ukiwa na madeni utakayoyapata, wanasema utaongeza idadi ya maradhi katika mwili wako. Sukari itapanda, presha, vidonda vya tumbo, shauri ya madeni, kwa sababu utatumiwa meseji moja tu itakuondolea mpaka ladha ya kunywa chai. Mtu atakutumia maneno mabovu. Wewe shekhe utakuwa shekhe kwa wengine, nitakachokufanyia utosahau. Jasho langu alipotei, mimi siachiagi Mungu. Wewe si mwanaume, ngoja nitakukutanisha na wanaume wenzio. Asubuhi naamkia hapo kwako, nitaka pesa zangu. Sasa ukitizama ile message kwanza kunakuwa na hofu, sio inakuja kupigwa Mungu wangu, sio inakuja kufungwa. Basi unakuta hasira hasira na watoto, huna amani. Sasa ule usiku yale maneno uliotumiwa, unakuta madonda yanaamka, halafu unadaiwa, yeye hataki kukuelewa, na kweli huna kitu, nipe pesa zangu. Yeye akili yake anajua unacho, hutaki kumpa, unafedheheka. La mwisho tu nilimalize tu, tumepata kitu kamili. Mwisho kabisa, ukiwa mtumwa wa madeni, wanasema utakuwa huaminiki katika society, na hili ni baya zaidi, huaminiwi. Sheikh Mtume asema la amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa, lakini wewe utakuwa huaminiki, na ukiwa huaminiwi umepoteza silaha kubwa katika jamii. Ukienda kumkopa mtu, shekhe, naomba niazime, hapana shekhe, sina, sina, lakini anacho, basi ngoja niende kwa OTHUMAN MICHAEL, inshallah nenda, yule anaweza akakupa. Alafu hapo hapo anampigia simu, shekhe huyo usimpe, halipi. Hata mimi hapa nao baadhi ya marafiki zangu akija kunikopa simpi, hata kama kipo simpi. Nitamwambia shekhe, mambo kidogo si mazuri, kwa sababu unajua nikimpa hairudi hiyo, na kama nitampa natiania sadaka shekhe. Hii sadaka kweli kilemba sijida kama chapati ni khirijiyun, katoka Masri bwana, katoka Khartoum Sudan, kasoma shekhe letu amehifadhi, lakini unamdai mpaka anasahau deni la kwanza alikuja kuchukua hivi hivi, nitakuletea shekhe, kanipa maneno mazuri moja kwa moja, kashasahau kama namdai. Siku nyingine anakuja mwambia shekhe, nina shida na kuomba habibi unipe kama 200,000 hivi, alafu siku mbili tatu nitazileta. Naambia oh, yani sasa hivi kaja mtu kuchukua sasa hivi, simpi. Japo tupo wote msikitini, uaminifu unapotea, na wewe unapenda heshima yako iondoshwe shauri ya madeni. Lakini la mwisho, bila kuongeza, ukiwa mtu wa madeni utakuwa unaishi maisha ya aibu. Muislamu utakuwa unaaibisha.
Unamwaibisha mkeo ukija kudaiwa, unaibisha watoto wako. Angalia hivi nilivyovaa, natoka zangu nje pale, unasema unajua nani leo katoa khutba? Othman Michael, mashaallah. Ah, bwana yule Mungu kamjalia kweli kweli. Alafu ukitoka hapo nje tu kuna mama ntilie kaniwashia moto, hata hijabu hana. We ustazi, we hela yangu vipi? Nipe hela yangu. Nakuletea basi. Ah, ukishaondoka sikuoni, nipe hela yangu. Mara kanishika shati, shekhe, nipe hela yangu. Wewe ukiona ala, huyu mwanamke vipi, mbona anamshika shekhe? Ukija kutaka kumsaidia, ah, shekhe subiri, usio na wasiwasi, tunawekana sawa tu. Hutaki aje asikie aibu yako. Kwa hiyo madeni yanatia aibu. Mtu mmoja alikuja kumkunja Mtume bila ya haki, eti kisa anamdai, lakini Mtume alikuwa ashalipa. Nipe pesa zangu. Mtume ambia sishakulipa ndugu yangu, nipe. Sasa wengi tumekunjwa, tumeitwa matapeli, shauri ya madeni. Kwa hiyo tumwombe sana Allah dua hii kwa wingi, lakini tujitahidi tusikope, tuwe na subira. Inshallah, kama utakopa, hebu jiwekee msimamo kama mimi. Mimi nilisema hapa nilipo, alhamdulillah, sina madeni, namshukuru Allah. Nilisema hivi, sikopi maisha, ila nitakopa 1000, 2000, kama naona leo tunaathirika, tunalala njaa. Shekhe, nitakwambia nisaidie 2000 shekhe, najua hii italipika kwa urahisi, lakini siwezi kuwa maskini nikafikiria niende benki fulani, hilo deni lisiporudi itakuwaje? Nitaongeza dhiki na tabu. Msikope Waislamu, madeni ni kitu kibaya. Kufunga maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata maiti inaodaiwa alikuwa haisalishi, haisalii mpaka ilipiwe madeni. Anatangaza nani anamdai huyu. Leo hii tunatangaza jamani, Othman Michael alikuwa binadamu, anafanya biashara. Kama kuna mtu anamdai jamanini, ajitokeze. Watu hawajitokezi, nasema ah, bwana nitaonekanaje mpaka mbele ya maiti jamani? Bora ungejitokeza, kwa sababu Mtume anasema hakuna kitakachomzuia shahidi kwenda peponi, deni. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, chukua daftari, andika hata shilingi 100 mtu anayekudai, utaenda kulipa mlima wa thawabu kesho akhera. Usikubali kwamba da, naona hata handai tena, kashasahau. Hapana ndugu yangu Muislamu, hakikisha madeni ya watu unarudisha, yatakusumbua hata baada ya kufa. Tunamwomba Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari na atujalie kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.